Bana, nipo na producer mwingine kutoka TK Records hapa hapa, anajulikana kwa jina la Chaps. Eh bana, mambo vipi?
Mambo fresh, inakuwaje?
Eh bana, shwari. Eh bana, kuna ugumu gani kufanya kazi ikiwa studio moja mpo maproducer wawili, hakutokei mkongamano wa aina yoyote?
Vitu kama hivyo haviwezi kutokea kama mmejipangia utaratibu mzuri na mnaufuatisha. Ya, kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kwa mpango.
Na wewe harakati zako za uproducer ulianzia mwaka gani?
Nimeanza kitambo kidogo toka niko primary school 2006 kama sio 2005. Nilikuwa niko standard 6. Kwa hivyo kwenye kompyuta niko na software ile ya Fruit Loops, kipindi hicho iko version 4 kabla ya kuja 6, 7 mpaka sasa hivi kuna 12. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza sana instrumentals, lakini nilikuwa sijaanza kurekodi watu bado. Nilikuwa na practice tu mwenyewe studio kwangu ghetto, natengeneza midundo na nini na nini mpaka baadaye nikaja kupata uzoefu na ujuzi kidogo zaidi.
Na ujuzi uliopata yani uliupatia zaidi wapi? Kuna mtu ambaye alikufundisha au ni utundu wako tu wewe mwenyewe?
Ni mwenyewe kujiongeza na watu, pia kujichanganya na watu, kwa sababu kuna watu wengine wakubwa ambao wanafahamika, nishawahi kufanya nao kazi japokuwa sio kwa kipindi kirefu. Pia nikajiongezea ufahamu wa kufanya production.
Na ulijuana vipi na Jobson mpaka mkakutana wote TK Records?
Of course yeye ndo alianza kufahamu kazi zangu na kuzikubali kwa mtaani, then baadaye tukaja kukutana wote studio moja kama alivyosema kwa Scratch kwa Tinorino, ambako yeye pia amepitia katika ngazi zake za kupata ujuzi wa production. Hasa pale tulivyo meet akaniambia kuna ngoma zako nimesikia umetengeneza, nimekubali sana production yako iko vizuri na respect sana kazi unazofanya, na pia ningependa tuweze kushirikiana. Kwa hiyo kushirikiana na Steven kufanya kazi au Jobiso, tumeanza kushirikiana muda mrefu kabla hii studio kuwa imeanzishwa.
Kabla hujaingia TK Records ni ngoma ngapi ambazo ushawahi kuproduce wewe mwenyewe?
Ngoma zaidi ya 30 hivi, isipokuwa ambazo zilipatapata air ziko almost 6.
Kuna msanii yoyote mkubwa ambaye ushawahi kufanya naye kazi?
Ya.
Nani?
Nimefanya kazi na Mr. Kesho, nimefanya kazi na Mr. Blue, nimefanya kazi na nadhani hao ndo nawakumbuka kwa sasa hivi.
Mr Blue ulifanya naye kazi gani?
Mr. Blue nimefanya naye collab ya ngoma yangu kwa sababu mimi mwenyewe pia ni rapper. Kuna ngoma ameniwekea chorus inaitwa Shifter. Nikaweka verse ya kwanza, verse ya pili akanisaidia tu chorus. Alikuwa amekuja kufanya show, nikamuomba, alikuja studio akakuta nimeshaweka verse, akazielewa nini, akakubali kuweka chorus.
Na tangu uingie TK Records ni wasanii wangapi ambao ushawahi kuproduce ngoma zao?
Wasanii zaidi ya watano. Kuna mmoja anaitwa Gardner, mwingine anaitwa Ansiriko, mwingine anaitwa Ina Voice. Kuna wengine bado tuko kwenye process ndio za makubaliano za kufanya nao kazi. Wengi tu.
Tukiongelea kazi yako ya uproducer, ni nani ambaye alikuvutia zaidi au role model wako ni nani?
Role model wangu ni Dr. Dre kwa nchi za nje, lakini kibongo bongo ni P-Funk.
Kwa nini P-Funk?
P-Funk kwa sababu kwenye mziki wa Bongo Flava kwa ujumla Tanzania, yule ndio producer ambaye alianza kuonesha mafanikio upesi, na producer ambaye alikuwa ameanza kupata respect, na producer ambaye amefanya ngoma nyingi ambazo ni hit. Yeah.
Unaweza kunitajia top 3 yako ya producer Tanzania unaowakubali?
Top 3 yangu, wa kwanza ni P-Funk, wa pili ni mimi, wa tatu ni mimi hapo.
Kwa nini wa pili ni wewe na watatu ni wewe?
Mimi mwenyewe napenda sana kujipa nafasi ya mbele kabla ya kumpa mtu mwingine, kwa sababu naamini ukijikubali mwenyewe ndo watu wengine na kwa kitu chepesi kwao kukukubali.
Ni changamoto gani ambazo ushawahi kuzipata katika kazi yako hiyo ulipoanza mpaka sasa ulipofikia?
Changamoto tulikuwa tunakutana nazo kwa sababu kipindi tunaanza kufanya mziki miaka hiyo 2006, 2004, kulikuwa hakuna bado vifaa. Kompyuta ziko za kizamani, versions za software ziko za kizamani, zina delay, yani unatengeneza kitu lakini hautumii IQ yako yote, unakuwa limited. Lakini nashukuru sasa hivi hizo changamoto zimepungua sana kwa kiasi kikubwa.
Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa music kwa ujumla
Wadau na wapenzi wa music kwa jumla kwa Tanzania au kwa Tanga?
kwa Tanzania nzima?
Kwa Tanzania nzima mimi napenda kuambia kwamba Watanzania sasa hivi, yani nashukuru sana Mungu kwa sababu mziki wetu unaheshimika na umepasua anga, uko unafika nchi za watu. Kwa hivyo tunabidi tuongeze tu jitihada tuzidi kwenda mbali.
Naam, nilikuwa na producer mwingine huyu wa TK Records, Chaps. Nadhani umemsikia jinsi alivyoelezea safari yake ilivyotokea, wasanii ambao alishawahi kufanya nao kazi na historia yake kwa ujumla. Ulikuwa na mimi Chuse 47 na hii ni Benzi TV. Usisahau kusubscribe channel YouTube yetu ni Benzi TV.